Unajua mzee, kila sehemu kukiitwa jina kunakuwa na sababu ya ile sehemu kuitwa hilo jina. Mimi naomba nijue ni kwa nini Kariakoo pameitwa Kariakoo.
Ah, Kariakoo umenikumbusha kitu. Kariakoo ni kweli bwana, pale kilitokea kitu kama ulivyotangulia kusema. Ni kweli kila sehemu kuta pametajiwa jina kunakuwa na sababu kwa nini ile sehemu imeitwa vile. Sasa Kariakoo zamani kulikuwa na mashindano, sio ya mpira, nisikize vizuri. Zamani kwa sababu watu walikuwa na nguvu, basi walikuwa wanafanyaje? Kunakuwa na mashindano ya kupigana. Sasa hivi mnaita masumbu. Zamani tulikuwa tunaita masumbo. Sasa wakatokea vijana wawili ambao walikuwa na nguvu za kupigana. Sasa sheria ya zamani ilikuwa kwamba mtu kimpiga, yani kwa mfano kama mnapigana hivi, sheria ilikuwa inakulimiti kwamba si umeona najua Kiingereza kwamba hauruhusiwi kumshika mwenzako shingoni, huruhusiwi kumgusa mwenzako shingo. Sasa mpambano ukaanza, vijana wakaanza kupigana. Kijana mmoja akampiga mwenzake teke, akaanguka chini, si akamkalia kooni. Ndio basi sasa basi watu kamkalia kooni, ndugu zake wanakuwa wanapiga kelele, ndio ikatengenezwa jina Kariakoo. Yaani unajua kuna vitu ni kweli, afadhali umeuliza, manake usingeuliza yani jamii ingekuwa inadanganyika sana, kwa sababu watu ni waongo siku hizi, na kinachowafanya hawasomi historia. Unaniona mimi nasoma historia, umeona? Mimi ukitaka kujua hiki kifungo hiki kimetengenezwa na nani, nakwambia. Mimi ukitaka kuniambia hili koti langu limetengenezwa, kwa sababu hiki kifungo hiki peke yake kimetengenezwa Sweden, hiki hapa. Halafu hii mistari hii lenyewe hili limetengenezwa, hiki kitambaa kimetengenezwa Marekani. Halafu hii mistari unaiona hii imechorwa Manzese pale tip top tip top. Umeona? Kwa hiyo lazima ujue historia. Mpenzi mtazamaji, tusije tukasema mengi tukamaliza uhondo na tukamaliza muda wa vipindi vingine. Kwa hiyo naomba leo tuishie hapa, alafu kesho tutaendelea. Kusanya maswali yako, umeona? Mimi nitakujibu kama mzee wa zamani, sawa eh? Asante.